Yeza, sasa tunafahamu kwamba Rickross msanii kutoka kule nchini Marekani alikuwa anatamani siku moja kuja Afrika, na walikuwa kuna zile connection ambazo zilizokuwa zikiendelea kati yake yeye pamoja na mwanamitindo Hamisa Mobetto, na hizi mambo tuliziona walikuwa wakizungumziana sana. Hamisa alikuwa anamzungumzia sana Rickross na Rickross pia alikuwa anamzungumzia bidada Hamisa, na tulikuwa tunaona nini na nini, mwisho wa siku mara kupostiana kukawa ni kwingi sana. Watu wakajiuliza kuna nini tena, ama ndo dada anataka kuhamishia penzi kwa msanii kutokea nchini Marekani anayefahamika kwa jina la Rickross. Sasa Hamisa Mobetto bwana, mpaka anapozungumza na wewe hivi sasa yuko zake huko Dubai na anaendelea kula bata, na hatuelewi nini ambacho kimempeleka Dubai, masuala yake ya kibiashara ama tu ameamua kwenda kuspend na kula maisha, kwa sababu huu ni mwisho wa mwaka. Sasa watu wengi waga wanatoka kidogo, wengine wanakwenda mikoani kwao, wengine wanatoka nje ya nchi na kufanya yale ambayo wao labda wanafikiria kuyafanya ama waliyapanga katika maisha yao. Sasa unaambiwa kwamba Hamisa Mobetto alipotua Dubai tu usiku wa kuamkia leo bwana, ameweza kukutana na yule mtu ambaye yeye alikuwa na ndoto naye nyingi sana za kukutana naye, hapa namaanisha Rickross. Sasa kuna video clip ambazo zina trend sana katika mitandao ya kijamii. Hizi sasa ndo zimeweza kuibua hisia mingi sana na kuweka mdahalo mkubwa sana kwa baadhi ya wanazengo. Wengine wanasema kwamba Hamisa Mobetto na Rickross hivi sasa muona kama tayari wameingia kwenye penzi zito hivi, kwa sababu kutokana na zile pozi zao ambazo walizokuwa wakijisnap walipokuwa klabu huko Dubai. Sasa hatuelewi ni Ricky alimcheki Hamisa wakadondoka kwenye hiyo klabu au walikutana hapo hapo klabu. Sasa bado hatujaelewa ni nani ambaye amemcheki mwenzie. So Hamisa atakaporudi Tanzania, haya maswali tutamuuliza sana, tutajitahidi kumtafuta ili atupe ule udambu udambu wa kwa nini alikutana na Rickross na ilikuwaje kuwaje na ilikuwa vipi rahisi sasa wao kukutana klabu, tena klabu moja. Je, walipigana simu wakaambiana kwamba wakutane hapo klabu au ilikuwaje kuwaje? Kwa hiyo hayo bwana ndo yanaendelea sasa hivi kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Rickross, tayari wamekutana huko Dubai, na kama unavyoziona hizo picha zinazopita hapo kwenye skrini yako ni mahaba ya kufa mtu ambayo wako kwenye hizo pose yani za kimahaba mahaba. Je, tayari kaka tayari ameshadondosha ndoano ama ashatema sumu zake na dada amezielewa? Bado hatujaelewa. Kwa hiyo tutarajie tu chochote kutoka kwa watu wawili. Hebu tuzitazame video clip ambazo Rickross alikutana na Hamisa Mobetto huko klabu. Hizi hapa. Hizo ndo video ambazo zinamuonesha Hamisa Mobetto pamoja na Rickross. Hamisa aliweza kuziweka katika ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, lakini pia ukipita kwenye ukurasa wa Rickross naye pia ameweza kuziweka video hizi kwenye ukurasa wake wa Instagram huko Insta story. So we msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day every time, kile cha leo unalipi la kuniambia kuhusiana na hawa watu wawili kuweza kukutana baada ya kusakana kwa muda mrefu kidogo, na hatimaye wameweza kukutana huko Dubai, jiji la Dubai. Watu wanakula raha zao, watu wanaendelea kuenjoy, watu wanakula nchi, watu wanakula maisha. Hamisa kama ameupiga mwingi hivi au Rosenda ameupiga mwingi, unalipi la kuniambia? Drop your comments kule YouTube, lakini pia nakusihi kwamba usisahau kusubscribe, usisahau pia kushare pamoja na kulike, tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. I'm got the name ni TV Mswazi on the MRC. Ama nini? Good day.